Kwamba klabu ya Simba waoni msimu huu wakiwa kama ni wawania ubingwa moja kwa moja kwa sababu wana project mpya, lakini kwenye vilabu vikubwa kama hivi vya Simba na Yanga huwa hawanaga msimu unaofuata. Wao huwa wanaamini wanahitaji matokeo kila wakati, kama ilivyo Madrid, Barcelona, timu kubwa zote zilivyo. Na kwa nchi hii Simba na Yanga hawajawahi kuwa na subira ya kusubiri ubingwa miaka miwili mitatu. Unaposema uione kichukua ubingwa Simba, unataka kutoa ujumbe gani kwa wana Simba?
Yaani mimi nina hoja yangu tu ya msingi kwamba Simba wamefanya mabadiliko ya kikosi kikubwa, ambao kikosi cha kwanza asilimia kubwa ukimwangalia Chama, Saido, Kanuti, Inonga, Kennedy, Babasa, kwa hiyo ina maana wachezaji wote ambao walikuanza first 7 wakina Louis Miquissone wote hawapo. Wamekuja kikosi kipya. Kwa hiyo hii kutengeneza chemistry, muunganiko wa kikosi unahitaji muda. Sasa ukiwa shabiki mfia timu unahitaji kuona timu kwa haraka inatengeneza muunganiko. Ndio maana nikasema endapo Simba kama wakiwa bingwa, kwangu mimi itakuwa ni bonus, lakini siendi kuwapa pressure kuhitaji ubingwa 24 25. Yep.
Hofu yako nini? Simba ni klabu kubwa.
Hofu yangu mimi ni kwamba tayari tulishakuwahi kufanya usajili kama huu. Msimu uliopita tumesajili wachezaji 14. Wakaja pale waliokliki ni mchezaji mmoja, wawili, watatu. Si ndivyo? Kwa hiyo inaweza ikawa ni hivyo, usajili ni kamari. Wakiwa ndio maana nikaweka option mbili. Wakiichukua ubingwa kwangu mimi ni bonus, lakini siendi kuwapa pressure kwa sababu tuliwahi kumuuza Chama, tukamuuza Louis Miquissone, wakaja watu mbadala ambao ni placement yao, lakini hawakufanya kile kitu ambacho wale waliondoka walikuwa wanatupa. Kwa hiyo tukabaki tunawalilia wale wachezaji, tukaendelea kuwakumbuka. Kwa hiyo ndio maana mimi huwa nabakisha maneno. Ni tofauti na mashabiki ambao wanaanikiza kwamba hii ni timu bora bora, tunaenda kuchukua kila kikombe. Kwa hiyo mimi ni shabiki ambaye napenda kuongelea mpira, sipendi kuongea ushabiki, kwamba leo na kesho niweze kupata point ya kusimamia kwamba ikitokea kwamba Simba amekuwa bingwa it's okay, lakini siipi asilimia kubwa kuchukua ubingwa.
Simba msimu huu imesajili wachezaji ambao wako fresh, tofauti na huo msimu uliopita kina Babasari walikuwa wamekaa muda mrefu bila timu, na wamesajili wachezaji ambao mpaka wana hadhi ya kuwa ma MVP walipotoka, kuna na magoli takriban 10 plus. Uoni kwa sifa hizo wana uwezo wa kufanya vizuri ndani na nje ya kimataifa?
Tumeshamsajili mtu anaitwa Onana, William Ngosomba Onana, alikuwa ni MVP Rwanda. Kuja hapa mechi kama hii ya tamasha akatufungia mechi goli kwenye mechi ya Power Dynamos, ndivyo tukajua kabisa tumepata mchezaji ambaye ni mzuri, mpambanaji, lakini sintofahamu yake hatujamuona tena mpaka kwenye mechi ya Wydad. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuja kucheza mechi mbili tu. Kwa hiyo ndio maana huwa mimi kama mtu wa mpira nabakisha maneno yangu. Wachezaji wanaweza wakaja kwa spidi, wakiangalia full house wanakuofa kile kitu kwa mechi moja. Kwa hiyo mimi nahitaji timu ionyeshe consistency nzuri ya mechi kama tano. Kweli najua hii Simba kuna kitu inacho, lakini kwa mechi moja siwezi kusema kwamba tuna timu bora. Kwa hiyo mwenye kuamini acha amini. Mimi naondoka na hiyo slogan yangu kwamba endapo Simba atakuwa bingwa, kwangu mimi itakuwa bonus, lakini siendi kuwapa pressure kuhitaji ubingwa 24 25.
Unaamini kwamba mashabiki na wanachama na viongozi wa klabu ya Simba wako tayari kukosa ubingwa mara ya nne?
Yaani ukiangalia Simba, kiongozi hawezi kuja na pointi ya kusema kwamba jamani, mashabiki na wanachama wa Simba, tunaomba muda huu mwaka huu tuitengeneze timu ili tupate kikosi bora misimu inayokuja. Hawawezi kukuelewa kama kiongozi. Lakini mimi sasa ambaye ni shabiki ambaye najua mpira, hiyo ndo kauli ya viongozi. Mimi kaka nakwambia, hiyo ndo kauli, kwa sababu wanapokuambia tunaenda kwenye transition, tunaenda kwenye project mpya, kwenye Simba mpya, haiwezi kutengeneza chemistry ya haraka. Angalia Fadlu Davids wakati wa pre-season Ismailia alikuwa anatuambia kwamba shida ya Simba ni kwenye wanavyo create nafasi wanashindwa kuzigeuza kuwa magoli. Kwa hili ni tatizo ambalo mimi nitaenda kupambana nalo, na kweli jana hafu ya 45 ya kwanza tumeona hiyo shida ilikuwa. Kipindi cha pili wakaja kubadilisha kikosi, tukaona kidogo Simba ina flow na kuweza kupush timu na kupata yale magoli. Kwa hiyo unaiona kabisa kuna kitu bado, chemistry ya Simba bado kidogo haijakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuwape muda ili tuweze kuifaidi Simba.
Kwa hiyo maana kwa lugha rahisi ni bora sana Simba.
Ya, kwa sababu kuna vitu viwili hapo kati ya Yanga na Simba. Mimi naweza nikasema Yanga wanaenda kuitafuta consistency, yani muendelezo wa pale walipoishia msimu. Simba tunaenda kutengeneza timu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa mimi bado Yanga naiheshimu usajili waliofanya, wamembakisha kocha, Gamondi anaenda na ile project yake kupitia wachezaji wale wale ambao wanao. Hajatoka mchezaji hata mmoja. Na ingizo aloingiza ni wachezaji ambao wana experience na ligi yetu. Viwanja wanavijua. Si ndivyo? Fitina za soka wanajua. Kwa hiyo mimi Yanga naiofa kufanya vizuri 24 25. Msinihukumu vibaya kwamba mimi sijui ni mamluki. Haya ni mawazo yangu mimi kama shabiki wa Simba. Na mimi naongelea fact, si opinion.
Maana hii ubaya ubwela imewahi kuja, nataka ije msimu unaokuja huu.
Naam, kwa mimi hayo ni mawazo yangu. Naamini kabisa Simba inayokuja inaweza ikafanya vizuri zaidi ya misimu minne na tukachukua vikombe kama nyuma tulivyokuwa back back miaka minne.